Naweza kuanza kwa kusema hongera sana Nandy, hongera sana The African Princess kwa hizi hustle ambazo unazionyesha. Tunajua wote kwamba Nandy ametoka katika matashtiti ya ndoa na mwenzake Billnass, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza yuko zake Songea na crew yake nzima ya wasanii tofauti tofauti kuhakikisha ile Nandy Festival 2022 inakwenda vizuri zaidi. Kingine zaidi ametubandika, ametuonesha ukurasa wake ambao ni mpya kabisa, inamaanisha ametuonesha pre-order ya nyimbo zake ambazo zinapatikana kwenye EP ya Maturity. Na by the way, kuna vitu vingi vizuri sana ambavyo Nandy anafanya kwa sasa hivi. Ukiangalia ni mjamzito na vitu vingine vikubwa vya namna hiyo, lakini bado anazidi kuipanda stage ama kuonesha kitu kizuri zaidi, kitu ambacho mimi binafsi kinanikonga nyoyo. Kupitia Jambo Tanzania Media unaweza kuwa na comment yoyote ya kumuishi bidada huyu kuanzia kwenye harusi yake, kwenye EP yake, mpaka kwenye show yake, au vipi bwana? Tukaishi vizuri kwa sababu sisi Watanzania tunapenda vile ambavyo Watanzania wenzetu ambao tayari wako front wanaonesha kile ambacho kinaendelea. And by the way, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizo, nimekusogeza hii hapa ambayo nimeona ina trend katika mitandao ya kijamii na mimi nikaona sio mbaya bwana, inabidi nikusogezee ili tuishi nayo. Nandy Nandera, tisha sana bwana, wakuache kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kwa watoto wa kike. Yuko vizuri kinoma noma. Unaweza uka drop comment, unaona pale anavyojiachia vitu kidogo tu anakuonesha vitu kidogo tu. So unaweza ukapita katika ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kuangalia nyimbo zake ama kuangalia hiyo pre-order ambayo ameitoa na vitu vingine vikubwa vya namna hiyo. Asante.